Nam, huzuni imetuingia kwa shekhe letu kututoka, ya Ilahi twakuomba mlaze pahala pema. Ewe nafsi zinduka, zinduka kwa haya yalo kufika, kufika, mauti hayana shaka, wakati yakikutaka hayajali mwenye madaraka wala mwenye pesa, hayajali mwenye madaraka wala mwenye pesa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni wenu Thabit Ibn Muzammil Abu Bakar wa maarufu Ustadh Ikoi. Tuko katika dua ya kumwombea ndugu yetu na shekhe letu Shekhe Isa, ambaye alikuwa ni shekhe wa kata ya Kipunguni. Mwanachuoni huyu alikuwa ni murabi wetu, alikuwa ni mlezi wa nyoyo, ametulelea vijana wengi alhamdulillah, lakini pia ni mwanachuoni ambaye hakuweza kuwa na papara. Umeona, leo sisi kama ndugu zake na kama jamaa zake twasikitika kwa kuondokewa na kipenzi chetu huyu ambaye alikuwa ni mtu wetu wa karibu na alikuwa ni mshauri wetu na pia vile vile ni mtu ambaye alikuwa akimjali mtu yoyote. Sheikh Isa yeye alikuwa akimjali mtu yoyote, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuamiliana na mtu wa aina yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuongoza, lakini pia vile vile na kwa utukufu na baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu aliamiliana pia na mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya fahari kwetu, ilikuwa ni sehemu ya kimbilio kwetu, na leo ndo siku yake ya dua, dua ya 40 tumemaliza, na umma uliokusanyika huu wote mnaouona ni kwa ajili ya mapenzi ya kumpenda shekhe letu Shekhe Isa ambaye alikuwa ni shekhe wa kata ya Kipunguni. Na pembeni yangu, bila kuchelewesha mambo nimwachie al-akhi al-karim ndugu yangu Ustadh Abbas Ibn Khamis, naye aweze kumnena kwa kadri ambavyo atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafadhal, nipokee Sabikha Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'du. Sheikh Isa Mkuiva mimi nimefahamiana naye tangu 2008. 2008 tumekutana naye katika Madrasatul Insaf kwa Sheikh Muhammad Konsel. Na Sheikh Isa alikuwa ni mujitahidi sana. Na hata tukiwa chuo ilikuwa ni mtu ambaye haachii jambo lolote la faida, lazima atalichukua. Na mpaka anakufa Sheikh Isa ni mtu wa kufundisha na kusoma, akifanya harakati sana za kutafuta elimu popote, na akimwona mtu ambaye ana ishara ya kwamba anajua, basi atamfuata mpaka asome. Na alikuwa ni mutawadhi sana, hayuko tayari kuonyesha kwamba anajua mbele ya mtu ambaye anamhisi anajua. Lakini Sheikh Isa ni pengo kubwa sana katika maeneo yetu, na ukitaka kujua kwamba ni pengo gani lililopatikana, angalia kazi zake alizokuwa akizifanya. Kazi alizofanya Sheikh Isa, leo wewe ukazipewa ndio utajua Sheikh Isa alikuwa na mzigo gani. Kwa sababu kumtengeneza mtu mmoja ni bora upewe majumba 1000 ukayajenga, ni rahisi sana. Lakini kumtengeneza mtu mmoja hawezi kukaa katika msingi ni kitu kigumu sana. Binadamu ana tabia, kila ukimtengeneza yeye anabomoa. Lakini ukapewa majengo 1000 uyajenge, ukishaweka ile kipimo ndio ushamaliza. Kwa hivyo kazi ilikuwa ni ngumu sana, alikuwa anapambana nayo, lakini anakufa katika kazi ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia. Na ukitaka kumjua Sheikh Isa, chukua maneno tu ya Saidina Omar aliposema kwamba la mautu alfin Abidin qaimil laili saimin nahari ahwanun inda Allahi min mauti alimin bihalalillah. Kufa kabila zima au kufa watu zaidi ya 1000 ambao hawana mbele hawana nyuma ni jambo jepesi sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwana wa chuoni mmoja ambaye alikuwa akiisimamia halali ya Mwenyezi Mungu, ambaye alikuwa akijenga mujitama wa Kiislamu. Sheikh Issa kafanya kazi kubwa sana.
Alhamdulillah, tunashukuru Sheikh Issa. Sheikh Issa huyu bwana, mimi niliwahi kumpokea hapa na kwanza kabisa katika kuja uwanja huu mimi nilimpokea Sheikh Issa pamoja na Sheikh Abdi, lakini wakati huu wa madrasa hii hapa inahitajika mwalimu, mimi ndio nilimwambia Sheikh Issa na yeye anahitaji sehemu ambayo kwamba ya kufundisha, nikamwambia njoo hapa. Na alipofika alhamdulillah, Mwenyezi Mungu niliwakabidhi wazee wa hapa na wakamchagua yeye katika miongoni walikuwa ni wawili, yeye na Sheikh Abdi, lakini akachaguliwa yeye ndio kwa imamu wa hapa wa msikiti na madrasa hii hapa msikitini. Na insha Allah mpaka anakuja kuondoka maisha yake, sisi tuliishi na Sheikh Issa vizuri sana wa Quiver. Na alhamdulillah mimi naitwa ni Mursali wa Bakari wa Tundu. Na mimi na alhamdulillah niliwahi kufika mapema hapa kabla msikiti huu ulikuwa haujajengwa kama unavyoona hivi, lakini sasa hivi insha Allah Mwenyezi Mungu amejalia baada ya kuwa Sheikh Issa amefika hapa akaboresha sana, ukawa na madrasa hii ambapo kwamba mpaka hivi leo unavyoona madrasa zipo zinaendelea hapa ni kwa ajili ya jitihada za Sheikh Issa wa Quiver. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam.